Mlango ule wa 29, nitaanzia ule mstari wa 12 hadi ule wa 14. Yeremia mlango wa 29 mstari ule wa 12 hadi ule wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitasoma kwa jina la Bwana. Nanyi mtanitafuta, mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ninajua wengi mnanifahamu, ni mwalimu wa Sunday School, ni wa Eli Eshkaeli Sado, lakini ni mke wa Jonas Andrea Ndalshau na ni mama wa watoto wawili, Mungu akinijalia kunipa watoto mapacha wa uzao wangu wa kwanza. Ninamshukuru mwinjilisti wangu kwa jinsi ambavyo amependa leo niwepo katika madhabahu hii. Asante kwa baraza la wazee, maana siku alionichagua kuingia katika madhabahu hii mngekataa useme yule binti hatumtaki tena, lakini leo ni neema nyingine ambao wazee wa baraza mmekubali. Mungu awabariki mno. Ninawashukuru washarika mmoja mmoja ambaye Mungu ametupa neema. Mwambie mwenzako uliokaa naye, mwambie ni kwa neema tu. Hey, wapo wengine wako mahospitalini, hata mume wangu yuko pale nyumbani amepata ajali, lakini na wengine wamepata ajali wameondoka, lakini na wengine wako hospitalini wanatafuta hii nafasi tu hawaipati. Mimi ninaonaga nikipewa dakika moja tu ninamwambia Mungu asante. Asante kwa sababu kuna vitu vinapita katikati ya watu hawawezi kusurvive kama si Mungu. Huwezi kupita katika haya maisha, mpendwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo tumepewa leo lina kichwa cha somo ambacho kinasema mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Mwambie jirani yako, mtafute Bwana nanyi mtaishi. Ninajua kabisa kila mmoja anatamani kuishi. Hata yule aliyewekewa oksijeni pale hospitalini, ukimwambia unataka nini, atakwambia ninataka Mungu anirudishie uhai tena, nikaishi nikamtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Nikaishi, nikaishi, tuseme kwa uaminifu. Hey, yani pale hata kama alikuwa na dhambi, hata kama alikuwa ameua, anachotamani ni Mungu kumrudishia uhai akaweze kumtumikia tena. Hakuna mtu ambaye hatamani kuishi, kila mmoja anatamani. Na ndio maana hata yule anayekufa unaona jinsi anagaragara, ni kwa jinsi anataka kuikomboa nafsi yake, lakini Mungu amesema ninaitaka. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi hii ambayo Mungu ametupa tukumbushane machache. Wapendwa watu wa Mungu, neno la Mungu linasema, nanyi mtaniita, mtakwenda, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, na mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote. Kumtafuta Bwana si kutembea labda kwenda Moshi, si kutembea kwenda mikoani, si kutembea katika makanisa, si kuhangaika katika makanisa. Kumtafuta Bwana ni kukaa chini na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukaa chini na kufanya nini? Manake Mungu anasema katika neno lake, niiteni nami nitawaitika. Hajasema njoo huku, njoo huku mkanitafute. Hakuna mahali Mungu amesema yupo.
Anawapa watu mizigo, watumishi mizigo ya kuwatafutia Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawatanielewa, lakini kuna watakaonielewa. Mtumishi niombee, mtumishi niombee. Pazia la hekaluni lilipopasuka, kila mmoja akaingia patakatifu pa. Kuna watu wamekuwa wavivu leo kwa sababu wanataka maisha yao watabiriwe. Hawataki kumtafuta Mungu. Hawataki kumtafuta Mungu. Hawa watu wanaosemwa leo na Yeremia walikuwa ni watu waliotekwa mateka. Na hawa watu walipokuwa wanatekwa mateka, Mungu akawaambia, mtakaponitafuta mtaniona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako kwenye mateka. Mtajiona Tanzania tuko kwenye nchi huru ya amani, lakini kuna jinsi ambavyo shetani ameyateka maisha yetu. Kuna jinsi ambavyo tumetekwa, hatujitambui, tumetekwa na makanisa. Tunataka kutabiriwa ya kwamba pokea, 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 pokea. Tunataka kuombewa ya kwamba Mungu, mapepo yamtoke huyu mtu. Angali wewe mwenyewe, Mungu anakuambia utakaponiita na kuniomba nitakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni kumuita na kumuomba tu, ndilo lililoko katika maisha yetu. Hatuna muda wa kumuita Mungu. Yakishakuwa makubwa ndio tunakimbilia kwa watumishi na tunakimbia makanisa. Tunasema hapa hakuna upako, tunasema hapa hakuna upako, tunasema kule ndiko kwenye upako, tunasema kule, tukienda kule tunatabiriwa vitu ambavyo hatuvimpendezi Mungu. Wapendwa katika Bwana, kupata mali na fedha ni kufanya kazi, si kutabiriwa. Hata kama mwinjilisti huyo hapa akainua mikono yake hii ya baraka ambayo Mungu amempa, maana tunapoinuliwa mikono hivi na watumishi, kuna mafuta wamepakwa. Akasema pokea baraka, wewe ukaenda ukalala, utalalaga tu mpaka mwisho, hakuna baraka utakayoiona. Lakini mtumishi anapoinua mikono hii na akasema mkabarikiwe, na ukafika kwenye kazi yako ukafanya kazi kwa bidii, zile baraka zinaambatana na wewe. Zile baraka alizotoa mtumishi zinaambatana na wewe, kwa sababu kuna kazi unayofanya. Leo hii watu wa Mungu tumekuwa watenda dhambi kwa sababu hatufanyi kazi. Na Biblia inatuambia asiyefanya kazi na asifanye nini? Ukimwona jirani yako anakula vizuri, moyo unakuuma kwa sababu wewe haufanyi kazi, ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni dhambi. Kuna watu wameona wenzio wamepaki magari nje, roho inawauma. Wewe haufanyi kazi, utapakiji hilo gari? Huna muda. Una muda wewe utabiriwe. Una muda uambiwe pokea. Amen. Bwana asifiwe. Hatuwezi kupokea kama hatutendei ule upako kazi. Mungu anasema ataibariki kazi ya mikono yako. Kuna watu ni wavivu. Hata nizemee hiyo dhambi kwanza, nataka nisimame na hiyo dhambi ya uvivu. Kuna watu ni wavivu, wamesimama kwenye uvivu, kafursa kadogo tu hawakaoni. Mwenzie akishaona anasema amekuja kufanya biashara hapa mbele yangu, ulifanya? Akakuona umefanya? Au wakati amefanya unaona yale mandazi yake au vitumbua vyake au ile miogo anayokaanga inatembea, ndio na wewe unajisogeza sogeza. Yaani huyu ni mchawi, ni mchawi. Hakuna mchawi kwenye maisha ya mwanadamu, mchawi ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe mwenyewe. Hukuiona ile fursa, mwenzako ameiona, ndo namuita mchawi, amekuloga kwa sababu umeleta vimiongo vyako hapo havionekani. Hawali ni hawali. Bwana Yesu asifiwe. Ameweka pale, ameomba, amemwambia Mungu, naomba hizi baraka watumishi wanazozitoa hapa niambatane nazo, nipe kitu cha kufanya. Sio unakaa eti zile baraka unaziangalia, Mungu akuletee kitu akwambia haya fanya. Uliendelea kuomba. Watu ni wavivu kwenye kuomba. Swala la kuomba watu ni wavivu. Wewe unataka tu tunapokuja hapa kanisani unaombewa, ukishaombewa ukapokee, lakini Mungu anasema wanaoomba kwa bidii ndio watakao niona. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutaomba Kwa bidii mpendwa, sahau kupokea. Hapa tutaomba wote, lakini na huyu mwinjilisti ataenda nyumbani ataombea vya kwake. Wewe unafikiri hana vya kwake vya kuombea? Hana vya kwake vya kufanya nini? Na yeye atang'ang'ana, atamlingana Mungu. Wewe umebaki tu uje Jumapili akuombee, unasema KKKT hakuna upako. Mwambie jirani yako KKKT ndio upako umekaa. Upako umekaa KKKT kwa sababu unawafundisha watu kufanya kazi, unawafundisha watu kuacha dhambi, unawafundisha watu kubweteka kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwafundishi watu kukaa na kuombewa. Unataka watu ukae uombe, maanake leo tunao watumishi, kesho hatuna. Si hapa lakini kuna mtu hata mzee wa kanisa hajui kuomba. Si hapa nimesema. Hajui kuomba. Likitokea pepo hapa, wana maombi wako wapi? Wana maombi wako wapi? Yeye anajikimbia anachomoka. Hana muda wa kufanya nini? Hana upako wa kufanya nini? Lakini watu wa Mungu, nataka nikuambie, kila mmoja, Yesu alisema kazi nizifanyazo na nyie mtazifanya zaidi. Kama aliamuru pepo, na wewe unaweza ukaliamuru pepo likafanyaje? Ni uvivu tu wa kutokuomba, ni uvivu wa kutokuishika Biblia. Dhambi imetutawala, dhambi imetutafuna, upako hatuna tena. Roho mbaya na kiburi vimejaa kwenye maisha yetu. Hatuna nafasi ya kumtafuta Mungu, tuna nafasi ya kutafutana wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatafutana fulani anafanya nini, tunatafutana jirani yetu anapata wapi hela, tunatafutana huyu ni Freemason. Freemason ni wewe, fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Omba, mwambie Mungu, ninahitaji unibariki. Kaa kwenye nafasi yako, acha dhambi. Neno la Mungu katika Isaya ule mlango wa 55 mstari ule wa 5. Isaya, naomba kijana aliyepata nisomee haraka. Ule mlango wa 6 mstari wa 6, 55 mstari wa 6.
Isaya 55 mstari ule wa 6, neno linasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtafuteni Bwana maadamu anafanya nini? Mwiteni maana yuko wapi? Neno lingine likasema Mungu yuko karibu na wewe hata kuliko hili vazi ulilovaa. Watu hatumtafuti Bwana, tunatafuta watu. Kaniloga, kanilogea watoto. Huna muda wa kuombea watoto wako, wanafeli darasani. Mwenzako mtoto akiondoka shule amemlingana Mungu, amemwambia Mungu, tembea nao watoto wangu, ninaomba ulinzi. Wakifika shule wanafaulu, wakifika shule wanapata alama nzuri. Wewe upo muda wa kusema kanifikishia watoto wangu, wa kwake ndio wanaendelea. Nimesema mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe, kwa sababu hata kama amefanya sasa, ukiomba kwa jina la Yesu yote yanafanya nini? Yanatoweka. Hata kama wamefanya, hata kama una mchawi unayemjua kwamba wewe ameyaloga maisha yako, neno la Mungu anasema akamshinda shetani kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hakuna kinachoweza kumshinda Mungu. Hata kama kuna jambo limefanyika kwenye maisha yako, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Jambo lingine, Mungu anatusikiliza sasa. Anasema dhambi zetu zimetufarakanisha na nani? Hapo ni patamu. Dhambi zetu zimetufarakanisha na nani? Wewe mwenyewe unaijua dhambi. Hakuna mtu mwenye dhambi yoyote ambaye hatauona utukufu wa Mungu katika maisha yake. Kila dhambi ambayo unajua umeibeba kwenye moyo wako, kila dhambi ambayo unajua umeifanya wewe, usitegemee Mungu akuone wewe. Acha dhambi.
Umtafute Mungu kwa bidii. Tukiwa wenye dhambi, Mungu hatusikii. Watu tumekuwa wenye dhambi, watu tumefanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Leo tunasikia watoto wanaibiwa katika mtaa wetu. Mtu hawezi kuja tu na kubeba mtoto pap, kuna connection kapewa. Tunasikia watu wameibiwa, sio kwamba tu mtu anakuja na kuvunja nyumba ya mtu anaijua. Wapo watu wenye connection hizo, na ni sisi sisi wa Kristo tulioko humu. Unayenijua maisha yangu, acha dhambi ya wizi, acha dhambi ya kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, ili Mungu aweze kutusikia. Wapendwa watu wa Mungu, tumemwacha Mungu, tumefanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Wengine tumeacha ndoa zetu. Acha niseme, kuna mke uliyemwambia nakupenda, nikinywa maji kwenye glasi na kuona, leo amekuwa mjinga. Kuna bebi mwingine anaitwa bebi kadogodogo, yule wa kwako sio bebi, ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo dhambi inatutafuna. Acha hiyo dhambi baba. Upo hapa kanisani kila siku unaleta sadaka, huoni kuendelea, huoni kufanikiwa, huoni kuinuliwa. Yaani unaona mtu anaanza tu chini kwa sababu yeye anatenda yaliyo mema mbele za Mungu, unaona anainuliwa, unaona anapanda, wewe unajiuliza ni nini? Hiyo dhambi ya uzinzi inakutafuna. Bwana Yesu asifiwe. Inakutafuna, imekumaliza, imetafuna kizazi chako. Umefananisha mtoto na mababu na mabibi. Wewe hiyo dhambi ndio imetafuna mtoto, hakuna babu, hakuna bibi pale. Bwana Yesu asifiwe. Acha hiyo dhambi, kaa na familia yako. Dhambi imetutafuna hiyo. Wewe ni bosi pale kazini, wasichana wanamaliza vyuo, unaomba rushwa za nini hizo? Zitakusaidia nini? Kama hiyo nafasi ipo tu, kwa nini usimpe yule msichana bila kumdhalilisha? Kwa nini usimpe? Wapendwa, sisi Wakristo tuongee ili tupone. Kwa nini tusimpe hiyo nafasi tu? Na wewe una uwezo wa kumpa hiyo nafasi. Kwa nini mpaka umdhalilishe yule binti? Yule binti ana mtu wake na yeye Mungu amemwandalia. Kwa nini wewe ni baba umefanyika kuwa kumdhalilisha? Kwa nini? Ana nini cha tofauti na yule mke wako? Hiyo ni laana inatumaliza. Binti yako anakuja anamaliza kazi, badala ya kukuletea heshima nyumbani, anakuletea vitu vya ajabu. Unaanza kumkemea mtoto, umeanza kujikemea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jikemee wewe kwenye hiyo dhambi. Usije tu ukakemea yule binti na kumwambia ondoka, sikutaki, umenizalilisha. Umekumbuka wasichana uliowadhalilisha wewe. Maadamu tunazaa, tumtafute Mungu. Maadamu tuna uzao ambao Mungu ametupa, tuache dhambi. Zimetafuna watoto wetu. Mtoto akishakuwa hivyo, unaanza kutafuta visingizio. Ni upande wa mama, ni upande wa baba yako, hakuna upande wa baba. Maanake vyote alivyoletwa hapa madhabahuni aliondolewa na dhambi ya nini? Ya kale. Ndio siku Mungu alimuondoa yule mtoto. Lakini wewe unapovitenda sasa, ndivyo Mungu anavyoulipiza. Maana alisema nitawalipa nitawalipa kizazi na kizazi maovu ya nini? Ya baba zao. Kuna vitu tunavifanya ni wamama. Unajifanya mwanamke kwenye nyumba, lakini wewe sio mke wa ile nyumba, ni mke wa nyumba 10 20 huko. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndoa za wake wa watu unazozichukua na kuzidhulumu. Mama wa watu aletewi mshahara kama ulivyo. Mama wa watu hatunzwi. Mama wa watu mume wake hamuoni wakati na saa ambazo zinahitajika kuonekana. Wewe ndio umemficha kwako. Hiyo dhambi itakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Acha. Hiyo ni dhambi. Kuna ndoa zinalia, machozi ya wanawake hawapati. Watu wanalia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndoa moja ninatunza kwa njia ya maombi. Huyo baba ameondoka ni miaka 8, ana mtoto wa miaka 8. Leo ameshindwa kusurvive kwenye hiyo ndoa yake, amemwambia mwanamke Baba, wale watoto wako wazuri Mungu aliokupa. Wapo watu wanaenda nje kupandikiza na hawapati hata hizo mimba. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wanatafuta watoto. Huo uakili Mungu aliouweka kwako kidogo tu, akakupa hao watoto uwatunze. Kuna nini unawatesa? Hata hiyo dhambi. Mtafute Mungu. Nenda madhabahuni kwa Mungu, mwambie Mungu, nimekuja leo, ninataka nitubie dhambi zangu, ninataka ule uovu ninaofanya uniache mimi. Usione unaenda vizuri, wewe ni bosi, umetesa wasichana, umetesa watu pale ofisini, umetesa wafanyakazi, bado hela zinaendelea kuingia. Kuna mahali kona Mungu anakuja kukukamatia. Usijione wewe umewini. Kuna kona ya Mungu, akija kukukamata uchomoki. Naomba nikwambie ukweli, hauchomoki kwenye hiyo kona. Ukichomoka ni kulaumu. Kabla hiyo dhambi haijaja na kuchomoka ndani mwako, rudi magotini pa Mungu. Anasema nirudieni mimi, hakuna mtu mwingine wa kumrudia. Anasema mkinitafuta mtaniona. Tafuteni Mungu awarudishie mateka yaliyotekwa. Kuna mahali umekamatwa, kuna mahali nafsi yako kijana imekamatwa. Wewe ni kijana, unaimba kwaya, ni nini unakifanya? Ni kijana uko huku unasoma chuo, ni kijana uko nyumbani, vitu unavyovifanya. Dhambi ya watoto waliotupwa chooni inatutafuna vijana, Oh, vijana sema kwa nguvu, Hey, Mungu akamwambia umefanya nini Kaini? Damu ya ndugu yako Habili inanililia kutoka kwenye zile damu zilizotupwa vyooni na kwenye ardhi zimechimbiwa. Hizo dawa za kuzuia mimba unazokula vijana, wewe huna mume unatumia hizo dawa. Acha niseme leo watu wapone, acha hizo dawa. Matokeo yako nakuja kutesa watumishi. Niombee mwinji, sijapata mtoto kwenye ndoa yangu. Zile dawa unazokunywa, acha. Wale watoto uliomwagia chooni, wewe kijana, wale watoto waliowakataa na kusema sio wa kwangu, hiyo dhambi inakutafuna. Acha dhambi kijana, mtafute Mungu, mwambie Mungu nisaidie, nisikilize nikwambie, kwa uwezo wako shetani akikubana kwenye kona huwezi, kwa uwezo wa Mungu unaweza. Yawezekana shetani amekubana mahali, unajiona kabisa ninachomokaje, unajiona kabisa nitatokaje, lakini yupo Mungu anasema niite nami nitakuitikia. Mungu atakusaidia, Mungu atakuchomoa mahali ambapo adui amekuchimbia. Acha hiyo dhambi, hata hizo ndoa zinazolia kijana, umembeba mume wa mtu na wewe unajua ni kijana, kesho kutwa unataka kuolewa, kesho kutwa unataka kwenda kwenye ndoa yako, lakini unatembea na yule baba, ni mume wako, sio mume wako. Acha kutesa watumishi. Siolewi, siolewi mtumishi. Ni kila kijana akija mtumishi, na mwingine analipa mahali na pete ananivalisha, anaingia mitini. Zile ndoa zilizokuwa zinalia juu yako, zile dhambi ulizokuwa unatenda. Yawezekana na huyo mama amekupata kwa upendo, binti, acha ndoa yangu, si ananipata mwenyewe, acha huo ubabe. Siku Mungu anakuja kukukamatia, akikukamata wewe hautachomoka, hautachomoka. Huwezi kuchomoka kwenye hiyo kona Mungu akikukamata wewe. Ni lazima urudi, ujitambue, ujue kwamba hiki ni cha nani, hiki ni cha nani. Kuna wakati kijana, kwa nini unajipeleka? Umekuwa kama daladala, daladala inapanda mzee, inapanda kijana, inapanda. Acha kuwa kama daladala.
Kwa nini kwenye Biblia watu wa zamani walikuwa wanakufa miaka 120, miaka 200, miaka 400? Na Mungu akasema ni miaka 120 pia akaja akasema. Lakini sasa amesema ni 70. Ikiwa tena tuna nguvu mwalimu ni miaka 80. Kwa nini? Ungemjibuje wewe? Ungemjibuje? Tulimjibu dhambi inatutafuna. Akasema dhambi inatutafunaje? Nikamwambia vitu vinavyotendeka humo mwanangu vinatuzuia kupanda katika level ile Mungu aliyotaka. Kweli wale watu wa zamani wa kina Ibrahimu walioenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu, walioenda mbele za Mungu kwa utii, walioenda mbele za Mungu kwa heshima. Leo tunasoma kizazi cha Ibrahimu, Isaka alibarikiwa. Leo tunasoma kizazi cha Isaka, Yakobo alibarikiwa. Leo tunasoma kizazi cha Yakobo, Yusufu alibarikiwa. Ni kwa sababu babu alimtafuta Mungu na kujua nini maana ya Mungu. Lakini leo wazazi, haya unayoyatenda, watoto wanasema mama alipita kwa mwanaume huyu na mtoto anapita, baba alipita kwa mwanamke huyu na mtoto anapita. Dhambi inatutafuna, haitupi kusurvive, haitupi kutangulia, haitupi miaka. Hata hiyo 70 yenyewe leo hii imekuwa ndoto. Hiyo 70 imekuwa nini? Acha niseme mpole, maana yake nafasi nyingine nikipata ni ya bahati. Bwana asifiwe. Hiyo 70 yenyewe sasa hivi tunaing'ang'ania, haiji kwa sababu dhambi tunazozitenda tunaishia chini. Wewe unamshika mtoto wa mwanamke mwenzio, unaenda kumweka kwenye kiroba, unaenda kumuuza eti nipigwe upate milioni 40. Hizo milioni 40 zitakutafuna na hutaweza kupona. Tuko humu humu wa Kristo ambao tunaiba hao watoto, na hiyo mitandao tunayo. Sio kwamba ni watu wanatoka Marekani, sio watu wanaotoka Ulaya, ni watu tunaotoka Tanzania ndio tunaofanya huo uovu, ndio tunafanya uovu. Juzi juzi tu tulikuwa tunasoma baba eti kashirikiana na padri kumuua mtoto wake. Mtoto, dhambi itatutafuna. Mtoto wako. Hivi ulishawahi kutafakari mtoto wako? Jamani, jamani, watu wa Mungu. Yaani ningeweza kurudisha dunia nyuma, ningemnyang'anya kila mtu mtoto, alafu naambia anza maisha, alafu kaa miaka 3 tu hujapata mtoto. Kila mganga ambaye asiyejulikana unaenda. Unaenda. Watu wamekanguliwa kwa waganga, wamechanwa chanwa michale, wamechinjwa chinjwa kwenye mili yao ili wapate watoto, lakini hawapati. Wewe unapata mtoto, unashirikiana na mganga eti kumtoa mtoto wako kafara. Hiyo dhambi inatutafuna. Hiyo dhambi inatutafuna. Tuache dhambi, watu wa Mungu. Tumrudie Bwana, naye atatusamehe, naye ataturehemu. Mungu anatamani apite leo kwenye maisha yako. Wewe mwenyewe unajua unachokitenda. Wewe mwenyewe unajua dhambi ambayo unaifanya. Wewe mwenyewe unajua uovu ambao unaufanya. Mungu anatamani akusaidie siku ya leo. Anatamani aseme na wewe. Anatamani auponye huo moyo wako. Acha kuwa na kiburi. Kwaya kuu, kwaya ya mama, kwaya ya vijana, asanteni kwa nyimbo mlizoimba leo. Yaani nilitamani kusema amen kwenye zile nyimbo. Maana nyimbo zile zinakuambia, kwaya kuu anasema hata ukiwa na dhahabu, ukiwa na majumba, magari yamepaki nje, kama una Mungu ni kazi bure. Huna lolote. Hiyo nyumba ni bure. Huna amani. Wanasema umekaa kwenye mjengo, lakini mjengo unakuwa ni kitanzi. Yaani ukitoka kazini unaongea na wenzako, unasema narudije kwenye ile nyumba. Moto unawaka kwenye ile nyumba. Na umekaa na wenzako unacheka, yaani unawazugazuga wenzako, bwana tuendelee tu. Wewe mbona bado una nini? Athubutu kwenda nyumbani kuna moto. Bwana asifiwe. Nimesema nasema leo nikipata nafasi nyingine bahati. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia, usijaribu kuchezea nafasi ya kumtafuta Mungu aliyokupa sasa hivi. Kama unataka Kwamba usijaribu kuichezea nafasi, nenda hospitalini, nenda ICU, nenda ICU. Uko tu hapo unamwangalia mgonjwa wako, tip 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 tip, vitanda vile vinaanza kufunikwa, watu wanafunikwa, wanafunikwa. Yaani mimi nilitetemeka, nikamwambia Mungu nisaidie, siwezi kusurvive huku, nitamwangaliaje huyu ndugu yangu hapa, nisaidie. Vitanda vinafunikwa, ni watu wameshakata roho, hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Wewe umepewa nafasi ya kumtafuta Mungu, usiichezee hiyo nafasi. Ni lazima umtafute Mungu kwa bidii na kuomba kwa bidii. Inamfaa sana mwenye haki akiomba kwa bidii. Tuombe watoto wa Mungu, tuache uvivu wa kuomba. Tuombee watoto. Nilishasema hapa, watoto wametuacha tulivyozaliwa. Dunia inatutazama, hatufananishwi tena, kwa sababu watoto wetu wametuharibia. Mungu akusaidie. Unampeleka mtoto chuo, unajua yuko chuo, kumbe yuko kwa mwanaume. Baada ya muda anakwambia mama, anakuja kujifungua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni ngumu huyo mwanamke mwenzetu anapokea. Ni nani wa kuomba? Ni nani wa kumtafuta Mungu? Ni nani wa kusimama? Ni mimi, ni mimi na wewe. Tunatakiwa tusimame. Kama umempeleka mtoto kusoma, asome, ajue kwamba hii ni elimu napewa tu, ni nafasi ambayo Mungu amenipa bahati. Wapo wanaotakiwa kusoma. Vijana, nikwambie, hiyo nafasi uliopewa na mzazi wako usiichezee mwanangu. Nyie watoto wadogo mlioko hapo mnasoma, mko boarding. Kule boarding, tafuteni Mungu. Mwambie Mungu tunakuhitaji wewe. Mwambie Mungu ni wewe utusaidie. Soma. Mwambie Mungu wakati huu ni wa kusoma tu. Hata kuna vitu uliviona kwenye simu ya mama vifute kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu natamani nikuone wewe tu. Kuna kitu Mungu amekubebesha wewe kwa ajili ya Tanzania. Watanzania nikwambie, hivi hili kundi la vijana linaloharibika ulishawahi kulia? Tunawapata wapi madaktari wa kuja kutusaidia? Unajua unaona ni rahisi. Kuna watu wanaona ni rahisi hawa vijana wanaoharibika. Kuna watu wanaona ni rahisi lakini hawakumbuki kesho. Ukiwa mzee wewe ni kikongwe, ni nani anakuja kukuhudumia? Nilishasema hapa, tunasomesha watoto kwa gharama kubwa ili baadaye waje wakusaidie, lakini ule mshahara wako ile kiinua mgongo chako unachostaafu nacho kinakuja kumsaidia yule kijana, manake hamna kitu. Nini kimeondoa kitu? Dhambi, sio kitu kingine, ni dhambi imeondoa nini? Kitu. Mungu atupe watoto wa kutusaidia kwa sababu hatujampenda kwa moyo wetu wote, hatujayafanya mapenzi yake, hatujaenda mbele zake kwa haki. Yakobo alienda mbele za Mungu kwa haki, nchi yake ilivyokuwa na njaa. Tayari Yusufu ametangulia kule kwenda kumwandalia mahali, kumwandalia chakula. Walipofika ndugu zake tu, Yusufu akawatambua. Nisikilize, Yusufu alipita kwenye mateso, Yusufu alipita kwenye shida, ndugu zake wenyewe wakataka kumuua kwa sababu Mungu alitaka kumvusha, kwa sababu Mungu alitaka kumtuma. Yusufu hakufanya dhambi, alikaa na Mungu. Yusufu mke wa bosi wake akamtamani. Ingekuwa ni wewe baba ulioko wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ungesema mbuzi kafia kwa mwenye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mke wa bosi kakutamani, mbuzi kafia kwa mwenye. Acha hiyo dhambi, tafute Mungu. Lakini Yusufu aliikimbia ile dhambi, akaenda kuokoa wana wa Israeli na njaa. Kama Yusufu asingeikimbia ile dhambi, wana wa Israeli wasingekombolewa na njaa, wangebaki wamekufa na njaa. Kuna watu wamekufa kwenye maisha yako kwa ajili ya dhambi unazozitenda. Kuna mahali watu hawafiki kwa sababu dhambi wanazozitenda ndizo zinawazuia kile cha Mungu walichokibeba.
Binti yangu ninaita mabinti mlioko kwenye ibada hii, Mungu awasaidie mjitambue. Pima roho zinazokuja kwenu, si kila roho kuzifunulia moyo wako. Wengine wanakuja watakuita, yani majina yote mazuri utaitwa, lakini hiyo roho siyo ya kweli. Ya kweli ni siku ile unakuja nayo hapa madhabahuni, siku unayokuja nayo wapi? Na kama unataka kujua, mwambie mimi no mpaka madhabahuni, uone atakwambia acha ujinga na wewe, wenzako wako hivyo, sijui nini. Mwambie mimi mjinga tu, lakini ndani ya Yesu. Hey, upone ndani ya Yesu. Nataka kupona, nataka kuepuka aibu, nataka Mungu anipe wa kwangu, nataka Mungu anipe cha kwangu, nataka anipe wa kwangu wa kuniheshimu, wa kukuheshimisha, akulete hapa madhabahuni. Kama unaimba kwaya, imba kwaya tu, acha kuimba kwaya na vijana. Imba kwaya tu. Kwaya kuu, mmeimba wimbo mzuri, imbeni kwaya, mwambie Mungu akusaidie. Hata kuimba kwaya na mama sauti ya kwanza, hata kuimba kwaya na mama sauti ya pili. Wewe ni sauti ya nne, sauti ya kwanza haikuhusu. Wababa tulioko ibadani, mwanamke amekaa hapo sio wa kwako. Hata kama umekaa pembeni na kabinti kazuri, huyo ni binti yako kiroho, sio msichana wa kumwambia naomba namba aisee. Hapana, uheshimu na wa kwako akaheshimiwe. Kama unataka binti yako au kijana wako wa kiume aheshimiwe, wewe mama unayebeba vijana wadogo, mheshimu kijana wa mwenzio, mheshimu binti wa mwenzio. Wewe unafikiri kama hutaheshimu wa mwenzio, wa kwako ataheshimiwa? Si atasema takataka tu, ana urithi wa kimungu. Wale wa watu uliowaharibu, Mungu atawaacha wewe wa kwako. Waheshimu. Unampa binti wa mtu nani, unampa lifti asubuhi, mpe ile lifti tu, hivyo vingine vya nini? Na wewe binti unayeingia kwenye hilo gari, unaingia na nguo gani? Ni la mume wako? Ni la mume wako. Unaingia na vinguo, yule baba unamtamanisha, unaenda unatoka. Wewe kwa jina la Yesu, acha! Acha! Ingia na nguo ya kujiheshimu. Umejua kabisa ninaenda na yule baba na ananisaidia asubuhi. Wewe unatafuta na vinguo vya kusema yule baba nimempata. Hujampata wewe, utakuja kupatikana wewe binti. Mwambie Mungu akusaidie. Tuache dhambi. Wapendwa, yote by yote,